Oh yes, mambo vipi? Ni matumaini yangu uko poa kabisa. Karibu tena tuendelee kupeana zile stori kali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa unaungana na mimi, hakikisha una subscribe na kutani on notification. Kumbuka ukifanya hivyo unakuwa hupitwi kabisa na zile stori kali ambazo zinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mrembo Esma Platnumz, huyu ni dada wa Diamond, ameendelea kutikisa kwenye mitandao ya kijamii kwa namna ambavyo ameweza kuonyesha urembo wake asilia, namna ambavyo ameweza kutisha kinomanoma kwenye namna tu ya mlipuko wa mavazi. Bwana ameweza kuandika kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram, "Don't be a slave to your emotions." So akaishia hivyo, lakini pia akaja kwenye posti nyingine ya mwisho ambayo ameweza kuiweka siku hii hapa leo, akaandika kwamba hivi kwa hizi mvua zinavyonyesha mfululizo kwa hii hali na kibaridi hichi, mnahisi ukweli usingo utatoboa kweli? Ujasiri huo mnautolea wapi wenzetu? Yes, kaweza kuuliza hivyo. Sasa watu wanajiuliza kwamba yeye tunafahamu kabisa kwamba yuko single na inakuwaje anauliza wenzake kwamba watatoboa? Je, yeye amefikia wapi kwenye swala zima la kutoboa? Lakini mama yake mzazi Mama Dangote tumeweza kuona ameweza kutia comment akaweka kopa and love, lakini pia tukaona wengine wengi wakasema hauwezi toboa abadani asilani, cha msingi seleleka hata kwenye mahusiano ya mtu itajulikana huko huko mbele kwa mbele. Hizo ni comment za watu zimeendelea kumwagika kwenye swala zima ambalo ameweza kulizungumza mrembo Esma Platnumz. Lakini mwingine akaandika, si ndio maana ulienda kwa Harmonize usiku wa manane, ungewezaje kukaa na baridi hiyo mwaya? Mambo ni mazito kwelikweli. Watu wanahusanisha kwamba hichi alichokiandika na lile swala la yeye kuonekana kuelekea kwa Harmonize usiku wa manane kwamba kuna uhusiano unaonekana. Mwingine akasema kwamba nani anataka siri ya kuondoa people's. Okay, huyu alikuwa anazungumzia swala hilo hilo pia, lakini yeye amezungumzia kiundani zaidi. Sasa tunaachana naye, lakini kuna comment nyingi. Mwingine akasema swali gani hizo Esma, au ndo kuna mtoto wa mtu anakuacha ukiwa na baridi? Afu akaweka emoji ya moto moto. Anasema masingo sisi tupo kwa ajili yenu, njoo DM enjoy. Huyo ni moja kati ya mashabiki ambao wanaendelea kumpa ujumbe Esma Platnumz kutokana na posti ambayo ameweza kuiweka kwa kuuliza swala la baridi ambalo linaendelea Dar es Salaam, na tunajua kabisa ndio kipindi cha mvua mvua hiki ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kuna wale wenzetu ambao wanakutana adha hii ya baridi. Sasa wanakuwaje wanaweza kusurvive na baridi zito na wakati wako masingo hivyo? Kwa hiyo yeye ameweza kuuliza, lakini asilimia kubwa ya watu wameweza kuonekana moja kwa moja wakaendelea kumuhusanisha Esma pamoja na Harmonize, na tunajua kabisa kwamba Esma na Harmonize waliweza kuonekana usiku wa manane. Sasa hiyo ni habari ambayo pia ilitrend zaidi na watu wengi wakaizungumzia swala hilo, wakasema kwamba kuna uwezekano mkubwa watu hao wawili wakawa na mahusiano ya kimapenzi, yani Esma Platnumz pamoja na Konde au Harmonize. Mwingine pia ameweza kuweka comment tu akasema mke wa Konde harusi tunayo mwaka huu. Kwa hiyo watu bado wanaendelea kulizungumzia swala lile lile ambalo linaonekana kati ya Esma Platnumz pamoja na bwana mkubwa Harmonize ambaye kwa sasa hayuko Bongo, yuko zake nje huko Phoenix, Arizona, akiendelea kufanya mambo makubwa kabisa. Kwa hiyo issue ni kama hizo zinaendelea kwa trend zaidi kwenye mitandao ya kijamii, na tunaona kabisa namna ambavyo Esma Platnumz amekuwa kila siku akionyesha utofauti wa maisha ambayo yeye mwenyewe amekuwa akiyaishi. Na mimi nikasema sio vibaya nikakuletea story ambayo imeweza kutrendi kwa Esma Platnumz baada ya kuweka posti ambayo inauliza swali kuhusiana na swala zima la baridi ambalo linaendelea kwa kipindi hiki ambacho tunafahamu kabisa ni kipindi kifupi ambacho huwa kinakuwa na mambo mengi, kwa sababu kipindi ambacho mvua zinakuwa zinanyesha, basi kuna mambo mbalimbali ambayo yanatokea, hususan kwa wale ambao hawako kwenye mahusiano, basi kidogo wanakutana kadhia mbalimbali kuhusiana na swala zima la hisia za kimahusiano. Kwa hiyo kwa upande wa Esma, basi yeye akaona aulize na wenzake wanawezaje kusurvive. Sasa watu wakakomesha kwamba wewe bwana, unawezekana unauliza hili swali lakini unalenga kwa sababu wewe tayari ushapata pumziko la moyo wako, na tunajua pumziko lako ni sehemu gani. Kwa hiyo moja kwa moja watu wakaendelea kutia comment kumtagi Harmonize. Kwa hiyo moja kwa moja watu wanaendelea kuamini kwamba Harmonize inawezekana kabisa yeye ndio mmiliki wa jimbo, nazungumzia kwa Esma Platnumz. Basi iko hivyo. Basi mimi nikusihi tu, kama bado hujasubscribe, basi hakikisha unabonyeza button nyekundu chini ya video hii Ambayo imeandikwa subscribe na itatokea alama ya kengele. Unabonyeza mara moja tunakuwa umetisha kinoma noma na unakuwa upitwi na zile stori kale ambazo sisi tunakuletea hapa kila siku.